Na popote pale ulipo na kusalimu salamu na nakualika moja kwa moja kwenye Mshikemshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa wa kuelekea viwanjani kwenda kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimeshika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Ninayekualika usiku huu kwenye Mshikemshike Viwanjani mimi ni Hassan Ahmed. Sakata la jezi zinazodaiwa kuwa ni feki za Yanga, Simba, Azam na Taifa Stars limezidi kushika kasi, ambapo leo Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji amefika katika godauni ambalo limehifadhi jezi hizo, huku akisisitiza kwamba endapo itabainika kuwa jezi hizo si halali, serikali itachukua hatua ya kuzichoma moto.
Tunachohitaji ni ushirikiano tu wa ndugu zetu hawa Sunderland, mtu GSM wa Yanga pamoja na Azam, ili tuweze kushughulika na jambo hili, kwa sababu tuna aina mbili za kushughulikia. Aina ya kwanza ni wao sasa wakisha sema hizi hawazitambui kwa 100%, sisi tumepewa mamlaka, na hili nawahakikishia tumepewa mamlaka. Njia ya kwanza ni kuziharibu, na nitawaalika siku hiyo tunapozichoma moto, au mnasemaje? Nitawaalika ili mkaone tunavyozichoma moto. Zichomwe moto ili tuwalinde hawa ndugu zetu. Lakini mnafahamu, nimesema atakuwa ameshalipa kodi. Kwa hiyo sisi tutakuwa tushachukua kodi yetu tayari. Lakini tutamhakikishia tunamdhibiti huyu hatonyanyuka. Sababu hatutaki awachezee wafanyabiashara halali ndani ya taifa letu.
Wakati huo huo, Waziri Dr. Ashatu Kijaji ametoa agizo kwa klabu ya Azam FC baada ya kubaini kuwepo kwa jezi zao zinazodaiwa kuwa sio halali.
Mmesikia wote nilipofika hapa, kumbe na zipo hata za Azam. Sasa nawataka Azam nao waandike barua rasmi kwenda kwa mkurugenzi mtendaji, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani, kwamba na wao wana malalamiko, wana wasiwasi na uwepo wa jezi bandia kwenye eneo hili za timu yao. Tunawataka wafanye hivyo ili na sisi tuwe na evidence. Maana tunaweza tukafanya kazi sisi tukasema, sisi hatuwezi kusema hii ni fake au sio fake, ni mpaka mwenyewe brand owner aseme hii, kama mlivyosikia mwanzo na wauliza maswali, hii unaitambua? Ndugu yangu Sunderland anatambua kila kitu inafanana 100%. Kwa na yeye nina mashaka naye, lazima naye tutaongea naye sawa sawa. Lakini nimemfurahia ndugu yangu wa Azam, yeye amesema inafanana, sio 100%. Kwa sababu mpaka mtu atoe kitu chako 100%, shaka ipo pia ndani yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaendelea, tunasubiri mamlaka ya mapato wamalizane. Kama mwenye mzigo atajitokeza alipe kodi. Akishalipa kodi yake, sisi tunauchukua mzigo na tunaendelea sasa na shitaka lile la bidhaa bandia.
Naam, katika hatua nyingine, Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji ameliagiza shirika la viwango Tanzania TBS kuthibitisha ubora wa jezi za Yanga, Simba, Azam na Taifa Stars zilizokamatwa.
Naomba nimwelekeze mkurugenzi mkuu wa TBS naye aje ajiridhishe na kiwango standard ya hizi bidhaa zilizoko hapa. Kwa hiyo mtu ana makosa mengi tu, sio hilo la bandia tu, ana makosa mengi. TBS nao wajiridhishe na kiwango cha hizi t-shirt zilizoko hapa, hizi jezi zote zilizoko hapa, ili tuendelee kumlinda mfanyabiashara, lakini tumlinde na mlaji wa mwisho. Nahitaji kujua hilo kwa TBS, nao nawapa siku 7 waniambie kama walizikagua zilipokuwa zinaingia hapa nchini, hatua gani wamechukua kwa mtu huyu kama hazifiki kiwango kile ambacho kimeandikwa.
Ofisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe na ofisa habari wa klabu ya Azam FC Hashim Ibwe wamezungumza mbele ya Waziri wa Viwanda na Biashara juu ya namna klabu zinavyoathirika na kutokana na wahujumu kuingiza jezi feki.
Hapa ametoa siku 7 ambazo tunasema ni siku za faraja kwa ndugu yangu Sunderland, kwa Azam FC, kwa Taifa Stars na kwa sisi Yanga. Ni siku 7 ambazo zitakuwa na majibu mazuri Ya hili jambo, na ninaamini itakuwa ni mwanzo wa kukomesha jambo hili ambalo linahujumu uchumi wa vilabu. Jambo la pili ni mpongeze mheshimiwa, amenipa pole kwa shughuli nzito ya jana. Na nimemwahidi mheshimiwa kwamba sitarudia kwa sababu yule kijana alikuja na chuma kirefu kama mwili wangu, lakini niliweza kupambana naye. Najua wengi hamfahamu kama anamiliki mkanda mweusi, lakini yeye aliona jana yule mheshimiwa. Kwa hiyo mheshimiwa, ni kuahidi ile jambo haitajirudia tena. Tumepata elimu kubwa sana kutoka kwako, mimi na wenzangu, namna gani ya kuliendea hili jambo kwa vizuri, na ninaamini ndani ya hizi siku 7 inshallah sisi Young Africans, Simba, Azam na wadau wote wa mpira watapata ripoti ambayo itapa faraja na tutajua mwanga mzuri wa jambo hili kwenye kulinda nalo.
Baada ya kugundua kwamba kuna jezi za mtindo huo kwa timu kubwa hizi za Kariakoo kama Simba na Yanga, ilikuwa ni lazima tu timu kama Azam Football Club iwepo. Na kinachouma zaidi pia ni kuona kwamba kuna jezi pia mpaka ya timu ya taifa ambayo iko hapo katikati, na mnajua kwamba maafisa habari wote wa hizi klabu kubwa tatu na wengine tumekuwa tukiwa mstari wa mbele kuisupport timu ya taifa. Kwa hiyo tunajua wote kwamba kwenye vyanzo vya mapato vya hizi klabu zetu hapa, ukitoa gate collection ni uuzaji wa jezi, bidhaa ambazo zina nembo ya klabu husika, na ni bidhaa ambayo tunanufaika nayo pengine kabla ya kuanza kwa msimu, mwanzo wa msimu, na pengine raundi ya pili ikianza au ilikitoka toleo maalum la klabu husika. Nilipoambiwa na ndugu yangu Ally Kamwe na idara yetu ya masoko, wote mmeona wako hapa, meneja wetu, mkuu wetu wa mkurugenzi wetu wa idara ya masoko, nikasema naenda leo tunapigwa wote.
Kocha mkuu mpya wa timu ya Mtibwa Sugar Zuberi Katwila ameanza kwa kishindo majukumu yake mapya baada ya leo jioni kushinda magoli 3-1 timu ya Geita Gold FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa uwanja wa Manungu Complex mkoani Morogoro. Magoli ya Mtibwa Sugar yamefungwa na Ladak Juma Chasambi na Saif Abdallah Rashid Karihe aliyefunga mabao mawili, wakati golikipa wa Mtibwa Sugar Mohamed Makaka amejifunga goli na kuwapa faida Geita Gold FC. Teresia Mwanga alikuwa shuhuda wa mchezo huo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hatimaye leo mchezo wa saba, Mtibwa Sugar akiwa nyumbani kwake amefanikiwa kuondoka na alama 3 pamoja na magoli 3. Pamoja nami niko na kocha Zuberi Katwila ambaye ni mchezo wake wa kwanza kwa timu ya Mtibwa Sugar.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata matokeo katika mchezo huu mgumu ambao kwa tulitarajia mchezo mgumu, tunacheza na Geita ambao walikuwa juu yetu, lakini siwezi kusema nimebadilisha vitu kubwa sana. Ni psychology tu ambayo kwa tulikuwa tunaikosa katika kipindi kigumu unapofungwa matokeo. Kwa hiyo akili za wachezaji zinakuwa na pressure muda wote.
Matatizo mawili makubwa katika timu ambayo tunahitaji tuyafanyie kazi haraka. Cha kwanza psychological kwa wachezaji wote ambao wapo. Hatuna resistance nzuri ya kucheza. Tunafanya makosa mengi kwenye backline yetu, ndio maana kila siku tunaruhusu goli.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu hatujui katupangia nini mbele. Tutaenda kupambana mechi inayokuja. Mchezo ulikuwa mgumu mchezo huu, kwa hiyo umepita, acha tupambane mchezo unaokuja.
Timu yangu imenifurahisha, kocha yangu mpya kafanya mambo mazuri nini, kaangalia kikosi vizuri, kapanga kweli vizuri nini, tumepata ushindi.
Nimepokea vizuri na imani tunapoendelea hata kuja hapa yoyote, awe Yanga awe Simba, si mingine sio kuwataja, ila wote lazima akae kwenye uwanja huu.
Asante asante.
Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Ligi kuu ya NBC itaendelea kesho ambapo moja kati ya michezo mikubwa ni kati ya mabingwa watetezi Young Africans dhidi ya Singida Big Stars utakaochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi amezungumzia maandalizi ya kikosi chake.
Singida is a very good game, as you say, it's in the top 4, play very well even in the African competition. They have a tough game against Future. I saw both games, they play well.
Singida ni mchezo mzuri kama ulivyosema, ipo nafasi ya 4 na ilicheza vizuri pia michuano ya kimataifa dhidi ya Future.
And of course, I always say the other thing, when they come to play Yanga, they give their best, because Yanga is the last position, the champion, is the team to beat.
Huwa napenda kusema kuwa kuna kitu katika hizi timu zinapokuja kucheza na Yanga. Zinajitahidi sana kwa sababu Yanga ilikuwa bingwa, kwa hiyo wanapambana kuifunga.
And we need to be ready for that.
Ninafurahi kucheza mchezo wa aina hii kwa sababu mashabiki wanahamasika sana na wachezaji pia, na unaweza kuonyesha mchezo mzuri kwa sababu timu yoyote inayokuja kwa lengo la kukupa changamoto inakufanya uwe imara.
I'm happy to play this kind of game because the emotion for the fans is bigger, for the player as well, and you can show better when the other team try to play good football, to try to win you, they make force to you to be better.
Na Yanga ni timu kubwa Afrika na Tanzania. Nahitaji kuivuka changamoto ya michezo hii kama fainali, lakini narudia, naheshimu mchezo mgumu na natumaini itakuwa burudani nzuri kwa mashabiki.
And But I repeat, I expected a tough game, and hopefully it will be a very good show for the fans.
Nao Singida Big Stars wamezungumzia utayari wao wa kuwakabili Young Africans hapo kesho uwanja wa Benjamin Mkapa.
We have to respect the opponent. We have to stay focused because we're not playing
Tunatakiwa kumheshimu mpinzani, tunatakiwa kuwa makini kwa sababu hatuchezi na mpinzani mwepesi. Tunaiangalia Yanga, wana wachezaji bora wenye uwezo pia. Tukiangalia na Singida tuna wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi pia, lakini tunatamani kuwaona wachezaji wetu kupambana kesho. Lakini pia tutahakikisha wanapambana na kutimiza majukumu yao. Benchi la ufundi limefanya kazi yake vizuri katika kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa. Natumaini wachezaji wetu wataonyesha kitu cha kipekee na ushindani katika mchezo huu.
to make sure that we contact. And I hope that our players will stick to the game plan, and we are looking forward to this match.
Sisi kama wachezaji, kikubwa tunachomshukuru Mwenyezi Mungu, hadi sasa tumejiandaa vizuri na tuko vizuri. Tunaamini huu mchezo sio mchezo rahisi, ni mchezo mgumu kwa sababu kila mmoja anatamani kuona nini kinachotaka kutokea, lakini sisi kama wachezaji tumejipanga na tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huu kuhakikisha tunafanya vizuri.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Nikusihi tu mtazamaji, endelea kusalia papo hapo. Asante kwa kuichagua Azam TV huku ukiselelea matangazo haya murwa kwelikweli. Mimi ni Hassan Ahmed na huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mechi nyingine ya ligi kuu ya NBC hapo kesho ni kati ya Kino Boys kwa maana ya KMC na Tanzania Prisons itakayochezwa uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Makocha na manahodha wa timu zote mbili wameelezea namna walivyojiandaa kuzisaka alama tatu muhimu.
Unajua, ukiachana na fomu yao hivi sasa, hatuendi kwenye mchezo huu tukiibeza kutokana na hii timu kuwa katika vipindi vibaya vya matokeo na kuitabiri kuwa ifanye vizuri kesho dhidi yetu.
Despite their form, we never want to go into the game thinking that this team is in a bad situation and then tomorrow it's going to So we have to be ready to see the best of Tanzania.
Tunatakiwa kuwa tayari kuiona Tanzania Prison iliyo bora ikicheza dhidi yetu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini.
So we have to be the best KMC that we can be.
Bila shaka ni alama tatu kwetu.
Of course, it's an important 3 points for us.
Tuko nyumbani na tunatakiwa kutumia faida hiyo.
We're at home and we have to use this advantage.
Nafikiri tunajiamini vya kutosha, tuna wakati mzuri sasa.
And I think we have a lot of confidence, a lot of we have a good momentum now, and we have to use that energy tomorrow again.
Tunatakiwa kutumia nguvu hiyo kesho tena na msimu huu mpaka wiki ijayo. Nafikiri itakuwa ni wakati mzuri kwetu kuokota alama nyingi kadiri tutakavyoweza.
And this new league for over the next week, I think it's going to be very crucial for us to collect as many points as we can, but it starts tomorrow with Tanzania.
Na safari inaanza kesho dhidi ya Tanzania Prison.
Tumejiandaa vizuri sisi pamoja na benchi letu la ufundi kwamba tutaenda kutafuta pointi tatu tukiwa nyumbani. Nadhani kwa mchezo wa kesho kwetu ni muhimu, maana kila mchezo wa ligi kwetu sisi kama KMC FC ni mchezo muhimu na tunahitaji sana kupata alama tatu.
Kweli yao katika position nzuri, lakini nadhani ligi bado, kwa sababu nadhani unapokuwa na pointi 5 6 au ukipata alama 3 unasogea 8 9. Kwa hiyo inakuwa tofauti ndogo sana, kwa sababu wale wako juu, huyo KMC mwenyewe nimezungumza ana alama 11 nadhani kama sikosei. Kwa hiyo nadhani kikubwa ni kwamba kama nilivyosema, tunaingia uwanjani kutafuta alama 3. Hatuingii uwanjani kwenda kutafuta sijui kufungwa wala nini, kutafuta alama 3 kuhakikisha kwamba tunatoka chini tunasogea juu. Hayo ndio malengo yetu, hakuna kingine zaidi ya hicho.
KMC wana kikosi bora, lakini pia na sisi tuna kikosi bora zaidi. Ni matokeo tu ambayo tunayapata katika msimu ambao tumeanza vibaya. Lakini tahadhari kubwa ambayo tunayo kwamba tunaingia kuwaheshimu wapinzani wetu, kwa sababu wenyewe wako uwanja wa nyumbani, na siku zote ukiwa uwanja wa nyumbani lazima uheshimiwe kama wewe mgeni umeenda. Kwa hiyo tunaingia kuwaheshimu, tutacheza mpira, tutapambana kuhakikisha mechi ya kesho tunaweza kuibuka ushindi.
Nayo Namungo FC itapepetana dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Kocha mkuu Dennis Kitambi na kiungo Frank Raymond Dumayo wamezungumzia maandalizi yao kwenye mchezo huo.
Ni swala la kuchukua mchezo mmoja baada ya mwingine. That is the best way ambao tunaweza kwenda mbele. Ndio ni wana timu nzuri Azam, wana timu nzuri, hilo halipingiki, wana wachezaji wenye ubora. Lakini kitu kimoja ambacho naamini ni kwamba na sisi tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kukabiliana na Azam. Swala la hali ambayo ipo kwa sasa haimaanishi kwamba sisi hatuna timu nzuri au wachezaji wetu ghafla wamekuwa wabaya. Ni kitu ambacho kinatokea katika mchezo wa mpira. Kikubwa ni fikra zetu sasa tunazielekeza vipi kuhakikisha kwamba yale matatizo ambayo tunayapitia tunakuwa na mawazo chanya ya kufikiria kwamba Ni sehemu ambayo tunaweza kuitatua. Haya ni mapito, lakini tuna nyenzo za kuweza kutatua hii hali ambayo tupo nayo.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumefuata maelekezo ya mwalimu, akatupa mbinu zote muhimu kuelekea mechi ya kesho. Najua mechi itakuwa ni ngumu. Azam wakiwa nyumbani wanakuwa wako vizuri, kama unavyojua hawajawahi kufungwa nyumbani. Kwa hiyo tunalitambua hilo. Sisi kama wachezaji tumekaa kwa pamoja, matokeo hayajaturidhisha hivi karibuni, lakini tulikaa kwa pamoja tukaambizana mechi ya kesho ni muhimu.
Tuigeuze sarafu sasa upande wa pili kwa kutazama soka la wanawake. Timu ya taifa ya soka la wanawake ya Tanzania Twiga Stars imeibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Botswana kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wa kuwania kufuzu michuano ya Olympic 2024 uliochezwa leo jioni uwanja wa Azam Complex Chamazi. Magoli ya Twiga Stars yamefungwa na Opa Clement kwa mkwaju wa penalty na Aisha Masaka. Hivyo Twiga Stars inahitaji sare au ushindi wowote katika mchezo wa marudio ili kutinga hatua inayofuata.
Mkwaju wa penalty ambao hukumu imetolewa na Opa Clement, aliishuti ile akajaribu kuifuata Sedlime Maitumelo Bosia, lakini haikuwa rahisi kama ambavyo alitarajia ingekuwa. Haya, Opa Clement.
Ofisi ya Bunge la Tanzania limeandaa bonanza maalum la mchezo wa soka kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutokomeza magonjwa yasiyoambukiza. Bonanza hilo litafanyika Januari 27 mwakani katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma na limepewa baraka zote na shirikisho la soka TFF. Hassan Mvula ametuandalia taarifa ifuatayo.
Bonanza hilo litakaloshirikisha watumishi wa ofisi ya bunge na wabunge wenye mapenzi na timu ya Simba wataunda timu kupambana na wenzao wenye mapenzi na timu ya Yanga. Rais wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Wallace Karia amesema wamelipokea wazo hilo kwa mikono miwili.
Lakini pia niwashukuru Simba na Yanga kwa sababu katika mpira wa Tanzania na sio Tanzania tu, Afrika sasa hivi ni timu ambazo zina heshima, lakini pia kuonyesha jamii kwamba mbali ya kwamba wana ushindani wao, lakini kwenye matukio ambayo ni ya msingi wanakuwa pamoja na bado watakuwa pamoja, ukiondoa zile dakika 90 ambazo wanazo.
Festo Sanga ni mwenyekiti wa kamati ya bunge Bonanza, anasema ni matarajio yao kuona bonanza hilo linafana.
Haya yanaendana na msimamo wa serikali yetu kwenye kupambana na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza kama visukari, ya presha na magonjwa mengine. Kwa hiyo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais na ni matarajio yetu kwa sababu makamu wa rais ameshiriki baadhi ya mabonanza. Bonanza iliyopita mwezi wa 6 tulikuwa na makamu wa rais, na bonanza lililopita la mwezi wa 9 tulikuwa na spika wa bunge wa Zanzibar. Na lile lingine lililopita ilikuwa waziri mkuu. Kwa hiyo hili bonanza pia tunategemea tutakuwa na ugeni mkubwa ambao ni watu wa serikali, akiwemo spika mwenyewe, waziri mkuu wanaweza kuwepo kwenye hili bonanza.
Kwa upande wake, Rais wa Yanga Injinia Hersi Saidi na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Imani Kajula wamesema wanajipanga kuongeza hamasa katika bonanza hilo.
Wazo hili sisi kama Young Africans tumelipokea kwa mikono miwili, na niko na kakangu Imani hapa, na yeye pia katika kikao chetu ameonyesha kuridhishwa sana na azimio hili, na sisi kwa pamoja tuna onyesha dhamira ya dhati kabisa kushiriki kwenye hafla hii na kwa heshima ambayo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetupa.
Lakini pia kwenye hili Bunge limeonyesha mfano ni namna gani kutoka kwenye kufanya mashindano yalikuwa yanalenga idara na wabunge kwenda kufanya kwenye mlengo wa Simba na Yanga. Kiukweli ni kwamba nchi yetu imegeuka kwenye timu hizi kubwa mbili, na manake hapa kinachoenda kujengwa ni umoja wa Tanzania.
Kwa upande wake, Rais wa Yanga Injinia Hersi Saidi na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Imani Kajula wamesema wanajipanga kuongeza hamasa katika bonanza hilo. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Taarifa ya Legend Hassan Hemedi Mvula. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetakiwa kuwa na utaratibu wa kutoa mafunzo ya mara kwa mara kwa maofisa usalama wa klab na mikoa ili kuifanya ligi yetu kuwa bora na yenye amani. Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya ya Tanga James Kaji wakati akifunga kozi ya ulinzi na usalama kwa maafisa usalama wa klab mbalimbali nchini. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa Jengata.
Ni mafunzo kwa maafisa usalama 75 wa vilabu, mikoa na wale wa kujitegemea ambayo yamefanyika katika kituo cha michezo cha TFF kilichopo Mnyanjani, na hapa mkuu wa wilaya James Kaji akatoa wito kwa TFF.
Kuna baadhi ya sehemu ambazo baadhi ya mashabiki wamekuwa wakienda tofauti, vurugu, kupigana, lakini pia ilitokea katika uwanja walivunja viti baadhi ya mashabiki wa timu fulani fulani. Kwa hiyo hii itasaidia kuleta usalama katika vilabu vyetu, lakini usalama wa wachezaji na usalama hata watazamaji. Natoa pongezi sana kwa TFF, na pili, kama serikali tuko tayari kutoa msaada ikiwezekana wa mafunzo, kwa sababu tuna vyombo vya ulinzi na usalama, najua hata wakufunzi wengi walikuwa humo. Lakini pili ni kuhakikisha kwamba haya mafunzo yasiishie leo, yawe endelevu.
Unajua mpira kuna kitu kinaitwa temporary insanity, yani ukichaa wa muda. Unakuta mshabiki anaweza akarusha jiwe, baadaye kumuuliza sababu hana, ni mapenzi. Lakini yote ni kwenda kupunguza hivyo na kuwaelimisha, kwa sababu hata hao unaona masikuta wa timu na wa mikoa ni miongoni mwa waasisi wa vurugu. Sasa tunaenda kuwaelimisha kwamba sisi wote tunajenga nyumba moja, hatupasi kugombea fito. Ukiona hii t-shirt ina logo ya nani? Ni sehemu ya watu ambao wameweza kutusaidia. Wasituchoke, kwa sababu nao wanahitaji ulinzi kwenye maeneo yao. Kwa sababu wanapohojiwa kama hivi tunavyohoji sisi kwenye uwanja, kama uwanja hauna amani, watu wameuvamia, sitegemei kama wanaweza kufanya interview vizuri.
Baadhi ya washiriki wakazungumzia namna ambavyo watanufaika na mafunzo hayo.
Lakini tunashukuru kozi hii tuliosoma hapa Tanga imetufananisha uwanja unalindwa vipi, chombo kinalindwa vipi, binadamu alindwa vipi, mchezaji alindwa vipi, yaani kihatarishi chochote kinachotokea, ambapo masomo yake yote ambayo tumesoma kwa uhakika na kwa ufasaha 100% kwa 100%.
Nimepata mafunzo mazuri namna ya kuandaa security operation plan, kupokea timu international, kuandalia escort, kuhakikisha ulinzi wao.
Mariam Shedafa, Azam Sports.
Yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Mimi ni Hassan Ahmed, tukalale, mimi nakwenda tua ngoma nyumbani.